Kwa tukianzia, nimeandaa top 5 ya biggest company ambazo ni ma producer unasikia, kwani kwenye production za movie.
Ah, okay.
Kampuni ya kwanza pale juu inakaa Universal Picture.
Ah, okay.
Kama mtu anaonaga movie inaanza kuna logo fulani la dunia afu inaandikwa Universal. Na sifa nyingi ya movies za Universal yani huwaga ni kali. Ni kama mtu ameangalia movies nyingi za Universal huwaga mara nyingi ni kali. Fast and Furious zote zimetoka kwenye mgongo wa Universal. Kwa hiyo balaa la Universal linafahamika. Yani kwa mpenzi wa movie sitaki kutumia hata dakika 2 kumuelezea kwamba Universal inafanya nini sokoni. Lakini pia nafasi ya pili tunakuta Paramount.
Mm.
Paramount moja kati ya makampuni ambayo yamefanya tunasema project zake binafsi, lakini pia yamefanya collab na makampuni mengine makubwa katika utengenezaji wa movie, kwa sababu kama tunavyoona kwenye mziki labda nyimbo moja inaweza kuwa maproducer wawili au zaidi ya wawili. Hiyo na hiyo pia inatokea kwenye tasnia ya movie. Movie moja inaweza kuwa kuna Edgar na Mogado wamehusika pale, wanafanya production ya movie, kinatoka kitu ambacho kimesimama haswa. Nafasi ya tatu tunakuta Warner Bros. Warner Brothers au inatokea ile WB. Mtu na movie imeanza WB ni moja kati ya watengenezaji bora na wa muda mrefu, kwa sababu wako sokoni muda mrefu, wanajua nini cha kufanya nini cha kutokufanya sokoni.
Mm, mm. Ah, okay.
Nafasi ya tatu unakuta Sony Picture. Like, kitu ambacho napenda about Sony ni moja kati ya kampuni ambayo sio muda mrefu sana, lakini imeweza yani inajitahidi kushindana na haya makampuni kongwe.
Mm. Mm.
Lakini kitu kimoja Edgar ambacho nimekinote katika hii top 5 ya hizi kampuni ambazo zinatengeneza movie kubwa sana duniani ni kwamba katika hii top 5 makampuni manne yanatokea katika sehemu moja, katika mji mmoja wa California.
Mm.
Unajua kitu wenzetu walichofanya kwa wale watu wa tech sana, kuna sehemu inaitwa Silicon Valley.
Mm.
Silicon Valley wenyewe anaita the tech city, yani ni mji ambao teknolojia kubwa zinapatikana pale. Makampuni makubwa yote ya teknolojia unakuta yapo katika ule mji mmoja Silicon Valley. Yani ni kama tuseme labda hapa Tanzania tuteue Kibaha iwe ni Silicon Valley yetu. Kwa hiyo makampuni yote makubwa ambayo yanahusika na tech tutayakuta kule. Kwa hiyo na California nayo wamejitafuta huko, kwa sababu unaona katika hii top 5 makampuni manne hapa namaanisha Universal Picture wanapatikana California, Warner Bros wanapatikana California, Walt Disney Studios wanapatikana California, lakini pamoja na Sony Picture wanapatikana California.
Mm.
Kwa unaweza kuona ni watu ambao ni washindani lakini wako sehemu moja. Kwa nini? Wana share ideas, kipi cha kufanya sasa hivi sokoni, kuna standard wanaekeana. Ni watu ambao wanashare mawazo, ni washindani lakini sio watu ambao wanachukiana. Unajua kwenye mafanikio mkichukiana hamwezi kufika mbali. Kwa hiyo na sisi tujifunze. Ukiona mwenzako kuna kitu amekuzidi, badala ya kwenda kwa babu au kufanya vitu ambavyo havipo, muulize tu, hebu nielekeze hapa, sijui tunafanyaje, tunashirikiana vipi.
Mm.
Lakini pia Edgar, tunakuja sasa kwenye sokoni, wameingiza kitu gani, wamefanya kitu gani?
Ah, okay.
Haya makampuni sio tu yanasambaza, je, kuna chochote kitu, kuna maokoto, ni movie ngapi amezitengeneza na kwa ukubwa gani? Kwa hiyo hii ni list ambayo nimechukua kuanzia mwaka 1995 mpaka 2023.
Naam. Bwana bwana. Mm.
Haya makampuni matano. Kampuni namba 1 ni Walt Disney. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nikiongea uhusiano kati ya Disney pamoja na Marvel ulikuwaje, nini kilikuwaje.
Mm.
Hii nafikiri ni historia moja ndefu sana.
Mm.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tutarudi nacho katika mwaka 2024 kunako Zima na Majaliwa na wamegea tu, tutakuja na historia za hizi kampuni kwa undani zaidi.
Ah, okay.
Ujue kwamba mtu anaweza kuona kwamba okay, movie ni ya Marvel, lakini mara aone kuna Walt Disney, mara aone kuna Paramount.
Mm.
Kwa hiyo yani nani ni nani yani mega. Kwa hiyo hivyo vyote visikuchanganye.
Nani mkubwa, nani mdogo, nani yuko mido hapo?
Yani hivyo visikuchanganye. Hizi collab zipo, kila mtu ana play part yake. Unajua kule wenzetu kibongo bongo utakuta huyo ni director, huyo screenwriter, huyo cameraman, yani mtu kule wenzetu hivyo vitu havitaki. Kaa pale, fanya hivyo, chekecha hivi, kitu kinaenda mjini. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nafasi ya kwanza unakuta Walt Disney ambao walitengeneza movie 610 kuanzia huo mwaka nakwambia 1995 mpaka 2023.
Mm. Mm.
Wametengeneza jumla ya movie 610.
Ah, okay.
Lakini share yao kwenye soko la movie duniani ni asilimia 17.04.
Mm.
Kwa unaweza kuona kwamba mtu akisikia asilimia 17.04 bro, yani katika hapa tungekuwa tuna wataalamu wa hisa wangekwambia hii ni asilimia kubwa sana, kwa sababu makampuni ya movie yanayotengeneza movie yako zaidi ya 300. Ni zaidi. Kwa hiyo yani mtu kumiliki asilimia 10 plus, hicho ni kitu kikubwa sana. Nafasi ya pili unakuta Warner Bros ambao wametengeneza movie 853 na sokoni wana share ya 15.09.
Mm.
Kwa mtu atashangaa, mbona hawa Walt Disney wana movie 610 alafu wako namba 1, lakini hawa labda Warner Bros wana movie 800.
Mm.
Hapo ni ubora pia wa movie. Unaweza ukatengeneza movie nyingi lakini chache ndo zikawa zimefanya vizuri sokoni. Lakini mwenzako akatengeneza movie chache na hizo chache nyingi zikawa zimeenda viral sokoni, yani zimeshout kule kwenye mauzo box office.
Mm.
Nafasi ya tatu nakuta Sony Picture ambao wametengeneza movie 800 lakini kwenye market share wana asilimia 12.43. Nafasi ya nne unakuta Universal Picture wametengeneza movie 578 lakini kwenye market share wana Asilimia 12.35. Namba tano wanamaliza Paramount, wana movie 520 kwenye market share, wana asilimia 10.42.